Simlaumu sana Prince Mpumelelo Dube kwa aina ya nafasi ambazo anazikosa so far. Nikinukuu maneno ya kocha mmoja alishawahi kusema, yule striker mzuri ni yule striker ambaye anakosa magoli mengi. Yaani striker mzuri ni yule striker ambaye anakosa magoli mengi, si ndio?
Sasa anakuwaje mzuri huku anakosa magoli mengi?
Nakuja sasa kuelezea kwa nini striker mzuri ni yule striker ambaye anakosa magoli mengi. Yaani kukosa magoli mengi maanake hilo la kwanza anakaa kwenye position sahihi, ndio maana mipira inakuja kwenye eneo ambalo anatakiwa kufanyaje, kuconvert. Ukija kuunganisha na kile ambacho tunakiona kwa Robert Lewandowski, si ndio? Pamoja na kuona ni namna gani ambavyo ana uwezo wa kuziconvert nafasi nyingi za magoli, lakini Lewandowski ni kati ya mastreka ambao wamekosa magoli mengi zaidi ya hata yale ambayo ameyafanyaje, hata yale ambayo ameyafunga sofa. Kwa hiyo position tu yenyewe binafsi inampa uwezo mzuri wa Prince Mpumelelo Dube kuweza kumtem kama ni striker mzuri. Though kwangu mimi bado naendelea kushikilia ile hoja yangu, namshikia shilingi kwa sababu Prince Mpumelelo Dube sio clinical finisher, ama tunasema sio yule goal poacher. Ni striker ambaye anakupa uwezo wa kucheza huru kwenye eneo la kiushambuliaji. Anaweza akatokea pembeni akaunganisha timu kutokea pembeni, na ndio maana unaona hata kwenye goal contribution ana zaidi ya magoli 13 na assist 9, si ndio? Manake uwiano wake wa kufunga na kutengeneza nafasi zingine kwa wachezaji wenzake asilimia kubwa vinawiana sofa. Kwa hiyo kwenye mpira wa kisasa unakuhitaji ama unamhitaji striker kama huyu aweze kuiconnect team na kuweza kufunga ama kutengeneza nafasi za kufanyaje, za kufunga sofa. Kwa hiyo binafsi performance ambayo anaionyesha, ukiangalia hata ratio ama ule uwezo uwiano wa yeye na mfungaji ambaye anaongoza ligi ambaye ni Jean Charles Ahoua ni magoli 2 tu. Kwa hiyo sofa siwezi kumlaumu kwa kiwango kikubwa kutokana na role ambayo anaicheza kwenye eneo la ushambuliaji katika timu ya Young Africans.
Hivi role ya Ahoua na role ya Dube, ipi ambayo inamfanya mtu awe na magoli mengi?
Naam.
Ama ipi ambayo itampa mtu nafasi ya kuwa mchezaji nafasi ya kuwa na magoli mengi kati ya role ya Jean Charles Ahoua na role ya Prince Mpumelelo Dube?
Role ya Jean Charles Ahoua nilishasema ni kiungo wa ushambuliaji namba 10. Kwangu mimi nilimtem kama shadow striker, ni striker kivuli kwenye mpira wa kisasa so far. Kwa hiyo namna ambavyo ana operate kwenye eneo la kiungo Jean Charles Ahoua na namna ambavyo ana operate Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la striking, wanaweza wakawa wanacheza kwenye nafasi tofauti, lakini kile ambacho wanatekeleza kwa pamoja na deliverance kwa pamoja inaweza ikawa inakuja kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaoana. Though ni wachezaji wawili wenye kaliba tofauti, wachezaji wawili katika maeneo tofauti, lakini operation yao ndani ya uwanja kwenye nafasi zao zinaweza zikaja kukupa uwiano sahihi namna ya wao wenyewe, namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao kuzisaidia timu zao uwanjani. Ukiangalia Jean Charles Ahoua anaongoza kwenye magoli, ana pasi za usaidizi kama 7, si ndio?
7.
Prince Mpumelelo Dube anafuatia akiwa na magoli 13 akiwa na assist 9. Ambaye anaongoza kwa kutoa assist mpaka sasa hivi sijaangalia ni Feitoto ambaye kwa mujibu wa takwimu alikuwa na assist 13.
Ni Feitoto assist 13.
Kama ana assist 13 then Prince Mpumelelo Dube ana assist 9. Manake kuna uwiano mdogo sana na yule ambaye anafanyaje, anaongoza kwa utoaji usaidizi wa nini, wa pasi za magoli, kutokana na aina ya majukumu ambayo anaya operate kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans. To me bado ni mchezaji bora sana kwenye timu ya Young Africans, bado ni performance yake ni nzuri sana kwenye timu ya Young Africans, pamoja na kukosa magoli mengi, lakini bado ana nafasi ya kwanza kwenye goal contribution kwenye kikosi cha Young Africans.
Nikiwa nimekupata vizuri kwenye hoja ambayo umejaribu kujenga, huenda katika vita ya mchezaji bora wa msimu 2024-25 basi huenda ikawa ni Prince Mpumelelo Dube dhidi ya Jean Charles Ahoua.
Kabisa kabisa, kwa sababu ya operation ya na namna ambavyo hawa wachezaji wawili wote wanachuana kwenye namna ya kuweza kuzitumia nafasi na namna ambavyo ya kuweza kuzitengeneza nafasi kwa wachezaji wenzie ili kutengeneza mazingira ya kuipa timu faida ya kupata ushindi kwenye dakika 90 za mchezo.
Sawa, huyo.